Kesi ya unyanyasaji wa kimtandao iliyowasilishwa na star wa nchini Kenya Diana Marua, ambaye ni mke wa Bahati, dhidi ya Willy Paul imefungwa baada ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kubaini kuwa ushahidi dhidi yake ulipatikana kinyume cha sheria na hivyo hauwezi kutumika mahakamani. Willy Paul ametumia Instagram kushare maelezo haya ambapo amesema, niliwahi kuchukuliwa kutoka nyumbani kwangu katika tukio lililopangwa na kuwekwa chini ya ulinzi, kisha kupelekwa kituo cha polisi kwa lengo la kunitishia kufungua mashtaka kwa kosa lisilokuwepo lililoendeshwa kwa chuki na kwa lengo la kunidhalilisha. Kukamata kwangu kulitokana na tuhuma zisizo na msingi zilizolenga kuharibu heshima yangu. Nilichukuliwa kwa dharau mbele ya umma, kudhihakiwa na jina langu likaharibiwa bila kuzingatia ukweli. Sio mara ya kwanza kunipaka matope. Mnakumbuka madai mazito yaliyotolewa na Miss P, kisha miaka miwili baadaye alijitokeza hadharani na kuomba msamaha. Kuvunjwa heshima kwa mtu kunaharibu sifa nzuri ya yeyote, hasa kama ni mtu maarufu. Na shukuru kwa ODPP kwa kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu na kuchunguza kesi dhidi yangu kwa mujibu wa katiba. Baada ya kuchambua ushahidi kwa uhuru kupitia barua ya tarehe 15 Aprili mwaka 2024, ODPP ilithibitisha kuwa ushahidi uliowasilishwa dhidi yangu ulipatikana kinyume cha sheria, hivyo hauwezi kukubalika mahakamani. ODPP ilipendekeza kesi hiyo ifungwe, ikibainisha kuwa kuendelea na ushahidi wenye dosari kungepeleka haki kutotendeka. Ningependa kuishukuru ODPP kwa kudumisha haki na kuhakikisha kuwa uamuzi wa kushtaki ulipitiwa kwa haki. Uadilifu wao katika hali hii unaniimarisha na kunipa matumaini kuwa ukweli na haki mwishowe vitashinda, licha ya nia za wapinzani wangu kuharibu karia yangu. Nimejitolea kwa kazi yangu na kufanya bidii kuchangia maana katika tasnia. Sina nia ya ugomvi na inanisikitisha kwamba baadhi wamechagua kutumia uongo kuharibu chapa yangu. Ingawa juhudi hizi za kunivuruga zimekuwa ngumu na ghali, sikubali kunivunja moyo. Asante kwa wafuasi wangu, mashabiki, marafiki na washirika wa kibiashara ambao wamekuwa wakiamini kwangu daima. Kama ambavyo umesikia, uamuzi huu ulitolewa tarehe 15 mwezi wa 4, lakini hakuposti mpaka jana, ambapo sasa ameeleza kwa nini hakufanya hivyo. Anasema, sikutaka kuposti hii, sina nia ya kuharibu chochote ama mtu yoyote, ila watu wanapaswa kujua nini kilichotokea. Watu inabidi wajue ukweli na ni wakati sasa, na naamini kwamba makampuni yote wataona hii. Ombi langu kwa bloggers ambao mliweka hii story, tafadhali ifuteni, i-update kwa ukweli kabla hamjachelewa. Asanteni kwa ushirikiano. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.